Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Ni takriban miezi mitatu tangu Rais Muhammadu Buhari ashike hatamu Nigeria. Je, mafanikio yake ni yapi? Huku bunge la Hungary likipitisha uamuzi wa kukabiliana na sakata la wahamiaji, mamia ya wahamiaji watoroka kituo cha kuwahifadhia. Na sakata la wahamiaji sio Ulaya tu, mamia ya wakimbizi kutoka Burundi waendelea kujimwaga nchini Tanzania, takriban 400 kila siku. Katika michezo hapo baadaye, mashindano ya bara la Afrika nayo yaanzia mahali yalipoanzia miaka 50 iliyopita, Congo Brazzaville. Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ni dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako na michezo. Mimi ni Kasim Kaira nikiwa hapa London. Marais wengi duniani hufanyiwa tathmini ya jinsi wanavyoendesha mambo baada ya siku 100 ofisini. Nchini Nigeria, Muhammadu Buhari anatimiza siku kama hizo akiwa madarakani siku ya Jumapili tarehe 6. Alipoingia madarakani, ahadi yake ilikuwa ya kuwafurusha Boko Haram wanaofanya fujo kaskazini mashariki mwa nchi hiyo, vile vile kupambana na ufisadi uliokithiri, halikadhalika kuimarisha uchumi. Kwa hiyo hadi sasa amefanikiwa kiasi gani katika kutimiza ahadi zake hizo? Idi Seif ametayarisha maelezo haya.
Furaha ya kupindukia iliyompokea Buhari alipokuwa akila kiapo cha kuiongoza Nigeria bado inasikika nchini humo takriban siku 100 baadaye. Ushindi dhidi ya Boko Haram ilikuwa mojawapo ya ahadi zake kuu. Ingawa sehemu kubwa iliyokuwa ikishikiliwa na kundi hilo imesharejea mikononi mwa serikali, idadi ya watu waliofariki katika mashambulizi imeongezeka kwa kiasi. Zaidi ya watu 1000 wameuawa chini ya uongozi wa Buhari. Wengi wameuawa na mabomu ya watu wanaojitoa mhanga maisha yao.
What it entails now is
Kilichofanyika hapa ni ushirikiano wa kila mtu. Kwa hiyo taarifa muhimu zitatoka kwa wananchi.
emanate from such people.
La pili kwenye ajenda ilikuwa ahadi ya kupambana na rushwa nchini Nigeria. Mojawapo ya mashirika yanayoangazwa ni sekta ya mafuta pamoja na taasisi za umma. Buhari ameahidi kuwa wahusika wote watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria katika majuma machache tu. Lakini kupambana na rushwa katika taifa kama Nigeria ni mtihani mkali.
Nobody keeps illegitimate
Hakuna mtu anayeandikisha kampuni au biashara kwa majina yake. Mara kwa mara huhamisha biashara hizo kulingana na mazingira. Kwa hiyo ni kazi kupambana na fisadi.
funds that are stolen. They are so cumbersome.
Labda tatizo kuu kwa Wanigeria wengi hii leo ni hali ya uchumi. Raia wengi wana hofu ya kukidhi mahitaji yao ya kila siku, chakula na ada ya shule kwa watoto wao. Nigeria ni nchi inayozalisha mafuta kwa wingi barani Afrika. Mafuta ni 70% ya kipato cha serikali, lakini kuporomoka kwa bei ya mafuta duniani kumesababisha hata thamani ya sarafu kushuka. Nigeria ilikadiria bajeti yake mwaka 2015 kwa kutegemea bei ya mafuta ikiwa ni dola 53 kwa kila pipa, lakini ilidondoka hadi dola 39 kwa kila pipa, na hivyo serikali kujikuta na upungufu mkubwa wa kuendesha mipango yake. Kwa hiyo kuegemea mno mafuta kwa kiasi kikubwa kuna hatari gani kwa Nigeria?
Where there are challenges, there are also opportunities.
Kila tatizo ni dawa, na huu ndiyo wakati wa kutafuta njia mbadala mbali na kutegemea sana mafuta.
For the Nigerian diversify away from dependence on petroleum.
Hivyo wakati ushindi wake ukipokelewa kwa heko na vigelegele ikitarajiwa kuleta mabadiliko ya kufana, Rais Muhammad Buhari amerahisishiwa kazi anapotimiza siku 100 madarakani. Idi Seif, BBC.
Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Naam, na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mfalme Salman wa Saudia amekutana na Rais Obama katika ziara yake ya kwanza Marekani tangu awe mfalme mwezi Januari. Waandishi wamesema mfalme huo angependa kuhakikishiwa kwamba makubaliano ya hivi karibuni baina ya Marekani na Iran hayatoathiri mataifa ya Uarabuni. Saudia ina wasiwasi kwamba kulegezwa kwa vikwazo dhidi ya Iran kutaendeleza ufadhili wa makundi ya wapiganaji katika ukanda huo.
Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM limesema wahamiaji kama 40 hawajulikani waliko baada ya boti yao kuzama karibu na mwambao wa Libya. Msemaji mmoja amesema manusura waliokolewa na jeshi la wanamaji la Italia na kupelekwa kisiwa cha Lampedusa. Mmoja aliyenusurika ni mwanamke mmoja kutoka Nigeria aliyejifungua alipokuwa akisafiri. Boti hiyo ilizama muda mfupi baada ya kung'oa nanga. Aliyekuwa rais wa Guatemala amefungwa jela baada ya jaji kuamrisha kufungwa kwake huku kesi dhidi yake kuhusu tuhuma za ufisadi zikiendelea. Otto Perez Molina amekanusha mashtaka hayo. Jumanne bunge lilimwondolea bwana Perez Molina kinga ya kushtakiwa. Kaimu rais Alejandro Maldonado ameagiza mawaziri wajiuzulu ili kuunda serikali mpya. Mamia ya wakimbizi na wahamiaji wamekaidi amri ya polisi nchini Hungary katika siku ambayo bunge la nchi hiyo limeidhinisha mpango wa kwamba serikali lazima idhibiti hali ya mambo. Na mamia ya wale waliokuwa katika kituo cha Keleti mjini Budapest wametoroka wakisema wanaelekea eneo la magharibi. Mwanzo watu waliondoka katika kambi iliyo karibu na mpaka wa Serbia. Baadaye watu wakajiingiza kwenye treni katika kituo cha Bicske na kuwapita polisi huku wakitembea kuelekea katika mpaka wa Austria. Na mamia ya wahamiaji wameondoka katika kituo cha treni cha Keleti, wanasema watatembea kwa miguu hadi eneo la magharibi. Wakati huo huo, nchini Ugiriki, wajumbe wa tume ya muungano wa Ulaya wanaowajibika kuandaa mpango wa kukabiliana na mgogoro wa wahamiaji wamekizuru kisiwa cha Kos ambako mamia ya wahamiaji wamekuwa wakiwasili kila siku. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Ni siku tatu tu zimepita tangu watu kadhaa kuzama wakati wakijaribu kufanya safari kama hii. Lakini kwa mara nyingine tena familia zinachukua nafasi ya kufika Ulaya. Kundi hili la watu limewasili Kos wakiwa katika boti ndogo kabisa ya mpira. Walitokea Uturuki. Ni dhahiri kuvuka bahari hii ni hatari sana hata kwa wale waliomo ndani ya boti hilo.
Ndiyo, ilikuwa hatari sana, hatari hata ndani ya boti.
Kila asubuhi katika bandari ya Kos kunakuwa na mkusanyiko wa wahamiaji wapya, na leo hii wameungana na wageni wengine. Tume ya Muungano wa Ulaya imekuja kisiwani hapa kujionea wenyewe matatizo yaliyoko, lakini hata wao wanajua kwamba lazima kuweko na lengo, ni wakimbizi wangapi wanaweza kuwasaidia.
Watu wana haki ya kulindwa wanapokimbia vita na mateso, na ni usawa pia kwa Ulaya kuhakikisha tunazilinda jamii zetu, na wakati huo huo tunahakikisha kuwa hatuachani na maadili yetu ya kimsingi.
Lakini wahamiaji hawa mara nyingi huwa wanakimbia fujo katika nchi zao. Mwanamke huyu amekimbia nchi yake ya Syria akiwa na wanawe.
The boat, the first, is very, very dangerous.
Ni hatari kabisa ndani ya boti, lakini tungebaki Syria, huenda hata ikawa hatari zaidi. Kwenye boti kuna hatari pengine kwa saa moja au mbili hivi, lakini nchini Syria ni hatari ya kila siku.
Maybe every day dangerous.
Familia hizi zinataka kulea kizazi kipya barani Ulaya, lakini mataifa ya Muungano ya Ulaya yanaelewa kwamba itakuwa ni changamoto kubwa kuwapa makazi wahamiaji wengi. Suluma Kasim, BBC.
Muda si muda tutaelekea nchini Kenya ambako kumezinduliwa rasmi ukumbi wa kitaifa wa kuonyesha michezo ya kuigiza katika juhudi za kuendeleza vipaji vya wasanii nchini humo. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Kasim Kaira. Habari kuu usiku huu. Siku ya Jumapili tarehe 6 Agosti, Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari anatimiza siku 100 tangu aingie madarakani. Alipoingia madarakani aliahidi kupambana na kundi la Boko Haram wanaofanya fujo kaskazini mashariki mwa nchi, vilevile kupambana na ufisadi uliokithiri, halikadhalika kuimarisha uchumi. Wajumbe wa tume ya Ulaya wanaowajibika kuandaa mipango wa kukabiliana na mgogoro wa wahamiaji wamekizuru kisiwa cha Kos nchini Ugiriki ambako mamia ya wahamiaji wamekuwa wakiwasili kila siku. Wakati huo huo, bunge la Hungary limepitisha uamuzi wa kukabiliana na sakata la wahamiaji. Mamia ya wahamiaji wametoroka kituo cha kuwahifadhia.
Tanzania huenda ikawa na kambi nyingine tatu zaidi za wakimbizi magharibi mwa nchi hiyo kukabiliana na idadi ya watu wanaozidi kuongezeka kutoka Burundi. Kambi hizi zitasimamiwa na Umoja wa Mataifa ambao ndio umetoa tangazo hilo. Kumekuwa na ongezeko kubwa la wakimbizi kutoka Burundi katika kipindi cha miezi mitano iliyopita. Hii ni baada ya maandamano yaliyoambatana na ghasia kuzuka nchini Burundi kupinga uamuzi wa Rais Nkurunziza kuwania muhula wa tatu. Zaidi ya watu 180,000 wamekimbia Burundi tangu mzozo uanze mwezi Aprili. Wengi wamekwenda katika nchi jirani. Nchi za Rwanda na Tanzania zimepokea idadi kubwa zaidi ya wakimbizi hao. Tanzania ambayo ni makao ya zaidi ya wakimbizi 80,000 wa Burundi. Na uamuzi wa kuongeza hizo kambi tatu umefikiwa baada ya mazungumzo na serikali ya Tanzania. Hapa pamoja nami kujaribu kujadili swala hili niko pamoja na Ali Yusuf Mgenzi ambaye ni wa kitengo cha Maziwa Makuu cha BBC. Karibu sana Bwana Mgenzi.
Asante.
Kwanza kabisa tunasikia kwamba idadi ya wakimbizi inaendelea kuongezeka kutoka Burundi ilhali uchaguzi umemalizika. Kwa nini watu wanakimbia kwa wakati huu?
Kwa nini wanakimbia? Kwa upande wa Tanzania tunaambiwa wanakwenda wakimbizi karibu 400 kwa siku, na wenyewe wanasema kwamba wanakimbia kwa sababu hali ya usalama nchini kwao haijaboreka au inazidi kuwa mbaya, kwa mujibu wa wakimbizi wenyewe.
Lakini Bwana Mgenzi, uamuzi wa kuongeza hizo kambi tatu umefikiwa kwa nini sasa?
Ni idadi kubwa kwa sababu kama unasema wanaingia 400 kwa siku na tayari walikuwa kuna kambi zile, kwa hiyo inabidi kambi zipanuliwe kusudi waweze kupata mahali pa kuishi, na inawezekana kwamba watazidi kuja wakiwa wengi.
Wakimbizi hawa inasemekana wanakimbilia zaidi nchini Tanzania na Rwanda. Kwa nini Rwanda haijaona umuhimu wa kuongeza kambi zenyewe?
Hapa kuna maelezo mawili. Wanaokwenda Tanzania wanatokea mkoa wa Kusini, mkoa wa Makamba. Wengi hawa walikuwa ni wakimbizi nchini Tanzania mpaka mwaka 2013. Wengi waliporudi Burundi hawana ardhi, hawana kazi, waliahidiwa kupewa mashamba yao hawakupata. Kuna tetesi nchini Burundi kwamba wanaamini kwamba wakirudi Tanzania pengine ile fursa waliofukuzwa kwa nguvu Tanzania inaweza ikawepo. Wengine wanadhani kwamba watakuwa kama wenzao 10,000 ambao walitolewa Tanzania wakapelekwa Marekani.
Ambao naam.
Hapa ni mkoa wa Makamba Kusini. Upande wa Rwanda, sisi jana tumezungumza na mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa, anasema kwamba upande wao ambao wanatokea mkoa wa Kirundo, wao wanakuwa ni wachache. Yani wanaoingia ni kidogo, na hasa wengine wameanza kurudi kwayo. Kwa hiyo Tanzania inapokea, Rwanda ni kidogo, na wengine wanarudi Burundi.
Turudie kwa kifupi kabisa swali ambalo niliuliza mwanzo Bwana Mgenzi, idadi hii kuwa inaongezeka ya wakimbizi, hali Burundi uchaguzi umemalizika, ni kwa nini hasa kwa sasa hivi kuna watu wanaona labda sababu ya kukimbia nchi yenyewe?
Ili swala la Burundi na utata na halieleweki vizuri. Ghasia za Burundi zinatajwa mjini Bujumbura, na si Bujumbura yote, kuna vitongoji kama vina vya mjini Bujumbura. Ukiangalia nje ya Bujumbura vijijini, hali ndio hakuna amani, lakini ni shwari. Kama mkoa wa Makamba tunazungumzia, hata kabla uchaguzi hapa kwa na ghasia zote. Kwa hiyo wanaposema Burundi sana sana tunasikia ghasia ni mjini Bujumbura, na sio kusema kwamba uzima umesimama Bujumbura, ni hasa
Ni vitongoji kadhaa.
vitongoji kadhaa, na wakati wa usiku tunasikia milipuko ya bunduki na watu kuuawa, wanaita targeted killing, sababu tunaziona pale.
Naam. Tunashukuru sana Bwana Ali Yusuf Mgenzi wa kitengo cha Maziwa Makuu cha BBC. Shukran kabisa. Naam, ukumbi wa kitaifa wa kuonyesha michezo ya kuigiza nchini Kenya umekuwa kitovu cha waigizaji wengi maarufu nchini humo. Leo umefunguliwa baada ya kufanyiwa ukarabati uliogharimu dola milioni 1. KNT kama ukumbi huo unavyojulikana nchini humo umetumika vizazi kwa vizazi kudhihirisha vipaji na wasanii tofauti katika kipindi cha miongo 6 iliyopita. Rais Uhuru Kenyatta ameuzindua rasmi ukumbi huo muda si mrefu, na mwandishi wetu Ansoy amehudhuria.
Ingawa huu ulikuwa ukumbi wa michezo ya kuigiza, siasa za kitaifa pia zilipata jukwaa hapa. Na katika miaka ya 70 kwa mfano, wakati ambapo serikali haikufurahia baadhi ya ujumbe katika baadhi ya michezo ya kuigiza, iliwalazimu baadhi ya wasanii kutoroka nchini humu. Lakini sasa takriban miaka 40 baadaye, wengi wao wanarudi. Kwa mfano, Profesa Ngugi wa Thiong'o.
Kwa moyo wangu nafurahia sana kuwa hapa, maana zamani unajua hapa palikuwa kama stesheni ya kusimamia mambo ya nje isiyo ya taifa. Lakini sasa naona kwamba pengine tumefika kiwango kingine ambayo hii National Theatre itakuwa kwa kweli National Theatre, theatre ya taifa, kiwanja cha taifa.
Ukumbi huu wa uigizaji wa kitaifa hapa nchini Kenya umetumika kwa miaka mingi. Ulianza kutumika hata kabla Kenya kupata uhuru wake. Na kwa mwaka mmoja ambao umepita ulikuwa umefungwa ili kufanyiwa ukarabati. Na hii leo baada ya kufunguliwa, wasanii sasa wataweza kufurahia mitambo ya kisasa na kuweza kukuza talanta zao mbalimbali katika uigizaji na uimbaji.
Ansoi huyo akiwa KNUT huko Nairobi. Katika mashindano ya magari ya langalanga ya Formula 1, je, Nico Rosberg ataweza kumfikia bingwa Lewis Hamilton? Kuwa nasi katika michezo ambapo tutakuelezea taarifa hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Bado uko nami Kasim Kaira, tafadhali usiondoke. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na bado unami Kasim Kaira. Katika taarifa za michezo, michezo ya mataifa ya bara la Afrika imeanza leo Ijumaa mahali pa asili yake, nchi ya Congo Brazzaville, na kwa gharama ya dola milioni 900 katika kujenga viwanja vipya. Taifa hilo la Afrika ya Kati liliandaa michezo ya kwanza kabisa miaka 50 iliyopita na halijawahi kuandaa mashindano mengine makubwa. Awali kulikuwa na wasiwasi wapo viwanja na vifaa vitakuwa tayari kwa mashindano ya mwaka huu na kama vitafaa katika kuwapokea zaidi ya wanariadha 8,000 na watakaoshiriki katika zaidi ya michezo 22 ikifanyiwa majaribio kwa kutumia kama maonyesho tu. Wa kwanza ni ule unaojulikana kama Pharaoh Boxing, yani ngumi za mafirauni, na ule wa pili ni ngoma maarufu kwa wanawake wa Kongo inayofahamika kama Nzango, ambayo waamuzi huamua ni nani anayekatika kwa kuzingatia mitindo inayotakikana. Katika soka, Ivory Coast ambao ni mabingwa watetezi wa kombe la mataifa ya Afrika, Elephants yani Tembo, wamesema wamejiandaa kikamilifu kwa mechi ya kwanza kati ya nne kufuzu kushirikishwa katika fainali za mwaka wa 2017. Ivory Coast inaanza kampeni yake kwa kucheza dhidi ya Sierra Leone siku ya Jumapili. Hata hivyo, timu hiyo haitoweza kuzipata huduma za nahodha Yaya Toure ambaye bado anawaza maisha yake yatakuwa vipi kwa upande wa mechi za kimataifa. Tembo watapata nafasi ya kumtumia kwa mara ya kwanza mchezaji aliyezaliwa Ufaransa Thomas Toure na ambaye huichezea timu ya Ufaransa ya Girondins de Bordeaux. Kocha mpya ambaye wakati mmoja alizifundisha timu za Guinea na Benin anaamini wataishinda Sierra Leone.
Ni mechi yangu ya kwanza nikiwa na Tembo, kwa hiyo ni mchezo muhimu kwangu. Ni swala la kuanza vyema na ushindi utakaomfanya kila mmoja kuwa na imani zaidi, na ni muhimu kwa siku zijazo. Tunajiandaa vizuri, tulikuwa na matatizo madogo madogo na majeraha, lakini wachezaji walio hapa ni wa hali ya juu na tuna mbinu za kupata matokeo mazuri.
Michel Dussier hapo. Katika mashindano ya magari ya langalanga Formula 1, dereva Lewis Hamilton kutoka Uingereza leo aliandikisha mwendo wa kasi zaidi kumshinda mwenzake katika timu ya Mercedes Nico Rosberg katika mazoezi ya pili ya mashindano ya Italia ya Grand Prix. Alimshinda kwa sekunde 0.021 dereva wa Ferrari Sebastian Vettel aliyeshikilia nafasi ya tatu. Leo Rosberg amesema anafahamu lazima afanye juhudi zaidi ikiwa atafanikiwa kumfikia Hamilton kwa pointi.
Kwa mara nyingine tuna gari la ajabu. Mercedes wametukabidhi gari bora zaidi. Monza tunakaribia mwisho wa msimu wa mashindano Ulaya. Tuna mashindano 8 yaliyosalia na Lewis ananitangulia kwa pointi 28. Kwa hiyo ni lazima nijitahidi kupunguza pengo hili niwe katika nafasi bora kupata taji.
Nico Rosberg hapo, na ni hayo mpaka sasa katika michezo, lakini kwa taarifa za hapo na hapo kumbuka kutembelea mtandao wetu bbcswahili.com au unifuate kupitia Twitter yangu @Kaira2000. Wazee wengi wanasema kuwa watoto wanaambukizwa na kila kilichopo mjini, hasa katika majira ya baridi. Sasa uchunguzi unaunga mkono dhana hiyo. Chuo kikuu cha Utah Marekani kinasema kuwa nyumba isiyokuwa na watoto inaingiliwa na virusi vya magonjwa kwa kama majuma 3 au 4 kwa mwaka. Kukiwa na watoto ndani ya nyumba, idadi ya majuma inazidi. Tumekutana na familia ya watu 6 inayojaribu kuepuka kuambukizwa na mafua na homa. Aisha Yahya ambaye mwenyewe anaugua mafua anaarifu zaidi.
Kutana na familia ya Mank B, Mirabella, Percy na Bart.
One gets poorly, and you just know that it's going to start probably with the eldest, go to the youngest, take out the other two.
Wote wanaumwa, mmoja atajisikia vibaya na unajua tu kwamba pengine ataanza mkubwa, afuate mdogo kabisa, na wakati iko nyuma. Na unapoanza kujisikia afadhali, mama na baba sasa nao taabani.
Just as they're getting better, down we both go.
Bila shaka tunajua kuwa watoto wanaleta magonjwa, lakini sasa utafiti kutoka chuo kikuu cha Utah Marekani umeonyesha jinsi idadi ya watoto inavyoleta tofauti. Uchunguzi umegundua kuwa nyumba zisizokuwa na watoto watu waliambukizwa virusi kwa wastani majuma 3-4 kwa mwaka. Ongeza mtoto nyumbani, basi majuma ya magonjwa yanakuwa 18 kwa mwaka. Watoto wawili ni majuma 29. Ukiwa na watoto wane, basi kuna mafua na homa ndani ya nyumba kwa wiki 30 kila mwaka, yaani asilimia 60 ya mwaka.
Kwa vile sasa tuna watoto wanne, kuna wakati unahisi haukupita hata mwezi mmoja ambapo hakuumwa.
Some months
Kuna wakati unahisi limepita juma zima, sote wazima, Mungu asifiwe.
Uchunguzi unasema watoto chini ya umri wa miaka 5 wana angalau aina moja ya virusi puani mwao kwa nusu mwaka, na wazazi wanaweza kuugua mara moja na nusu zaidi kushinda watu wasiokuwa na watoto. Chloe anajaribu kila awezalo kuwa familia yake iwe na afya, lakini anajua kwamba watoto wakirudi shule baada ya likizo, mafua na homa yatarudi. Aisha Yahya, BBC.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ushauri wako kwa rais wa Nigeria siku 100 tangu kuanza muhula wake. Na Juma Michael anasema, namshauri rais aimarishe hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao unaozidi kuzorota nchini mwake kila uchao. Naye Paul akiwa Kenya huko, Paul Kimelenyi Masurura wa Narok nchini Kenya anasema aimarishe uhusiano baina ya Wakristo na Waislamu na kujenga nchi yenye umoja na imani. Ajitahidi kuwarudisha wale wasichana. Naye Paul Ngowi Junior wa Moshi anasema azungumze na Boko Haram ili kumaliza vita vinavyoendelea. Kumbuka na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook au Twitter, Twitter ya BBC Swahili au Twitter yangu mwenyewe @Kaira2000, au kupitia piga macho ukurasa wetu maridadi kabisa wa internet BBC Swahili, na hapa utapata taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na maoni ya watazamaji, na kupitia Twitter pia unitumia mimi mwenyewe ujumbe ama ile ya BBC. Naam, na hatimaye ushawahi kukaa na kutamani labda ungekuwa unaishi mahala fulani huku ukiwa ushajenga kwengine ambako huna njia ya kuhama bila kuuza nyumba yako? Basi labda picha hizi zitakusaidia. Tazama hapo. Wahandisi huko Japan wako katika taharuki ya kuhamisha kasri hii iliyo na urefu wa mita 14 ambayo imekuwa kwenye mji wa Hirosaki kwa karne 4. Kasri hii yenye uzito wa tani 400 imeinuliwa kwa kutumia jeki na kisha kuwekwa juu ya vyuma vyenye urefu wa mita 80 kabla ya kusafirishwa. Safari yenyewe inatarajiwa kuchukua miezi miwili wakati pia ukarabati utakapokuwa unafanywa. Njia umeipata hiyo, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi Kasim Kaira nawatakia usiku mwema. Alamsiki.